Jamani, ina maana fimbo alipokuwa ameishika, alifika kwanza akaichomeka chini, akamwambia Farao, nimekuja. Waachie wana wa Asafu waende wakamtumikie Bwana jangwani. Lijamaa likacheka kwanza. Unaleta dharau. Unasemaje? Linamwambia huyo Bwana ni nani? Linamwambia huyo Bwana ni nani? Musa anabidi anajiuliza, kwa hiyo hujaambiwa? Anabidi ajitetea, asema ni Bwana. Bwana ni nani? Hata niwaachie watu wakamtumikie. Musa akawaza, ina maana sauti ya Mungu niliyoambiwa imekuwaje? Baadaye akarudi tena, akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akaanza kumpiga Farao kwa mapigo. Akaenda pigo la kwanza akapiga Farao, bado linasema hapana, siwezi kukuruhusu uondoke. Likaja pigo la pili akapigwa, bado jamani, nasema no, haiwezekani kuondoka. Wachawi wakifanikiwa kumchukua mtu, kumwachia ni jambo ambalo linahitaji bidii binafsi, sio bidii ya mchungaji, unielewe? Sio bidii ya nani? Ya mchungaji. Bidii binafsi ya kwako wewe. Naamua naachia vyura mji mzima. Vyura unavijua wewe, kelele zake. Kwa hiyo ina maana ukilala unakuta chura kimekuja kwenye macho, unatoa na chura kina maana cha baridi baridi, unatoa. Ina maana walikuwa hawalali, vyura vinalukaluka mji mzima. Baadaye jamani, Farao likasema nimekubali. Cha kufanya naomba Musa, nenda mkamuombe huyo Bwana aviondoe hivi vyura, alafu baadaye ninaamuru muondoke. Baadaye akasema sawa, sadaka imekubaliwa. Sio kila adui anayekuchekea basi vita imeisha, anajipanga kwa mara nyingine tena. Na wewe unapopata opportunity, sio kwamba vita imeisha, ndio muda wa kujipanga tena, ni muda wa kukusanya silaha tena. Kwa sababu ndo tunajifunza maana halisi ya vita. Kuna muda magonjwa yanaacha ndani ya mwili wako, isikufanye sasa hata kuomba huombi, isikufanye hata kukesha ukeshi, isikufanye hata kumtafuta Mungu uache. Hapana, iko hivi. Hebu sema amen. Mungu akapigwa mapigo mpaka likafikia pigo la 10, akafiwa mzaliwa wote wa kwanza katika mji wote. Kama ulikuwa una ng'ombe anakufa, kama ulikuwa una ngamia anakufa. Aliye mzaliwa wa kwanza, mtoto mzaliwa wa kwanza anafariki. Baadaye Farao ndo anakubali kuwaachia watu waende. Anasema sasa nimekubali, naomba muwaachie waende. Adui kumwachia mtu sio jambo jepesi. Naomba tukubaliane. Nilitolea mfano nikamwambia hata mimi ningekuwa shetani. Kwa mfano, eti mama moja akisema moto, eti kuna moto unakuja unaniteketeza, nitafanya kila mbinu nimzuie asione. Si unajua kuna madhara? Na ndio maana kuna muda mwingine usibishane na watu. Mtu ambaye hajaokoka, shetani ni mahali ambapo anaweza kuingia na kutoka. Kwa hiyo kuna muda shetani anaweza akapaza sauti akakuzuia. Anachokifanya, anaingia kwa mtu asiyeokoka, anakukejeli. Zile kejeli wewe ukiziangalia kwa ni mtu umeshindwa, unatakiwa uziangalie kwa aha, aliyopo nyuma yake ni nani? Na ukishajua pia haikusumbui. Unakuwa umeshaelewa kwamba huyu nyuma yake kuna kitu fulani. Tuangalie huyu mtu wa Mungu akaenda mpaka mahali kwenye pango akasema, ikiwa kuishi Bwana sifii kwenye mikono ya Ahabu wala Yezebeli, ninaomba Bwana uiondoe roho yangu. Amelala pale anasubiria ili malaika aje aichukue roho. Bahati mbaya anakuja malaika ambaye anakuja anamwambia, anamwamsha, anamwambia inuka ule. Hebu sema amen. Amen. Hebu sema amen. Amen. Sisi tumeelewana. Yule malaika anaenda jamani, anafika, jambo la kwanza anamwamsha. Anamwamsha, anamwambia sasa amka ule. Amke ale nini? Anaamka akala chakula. Biblia inasema chakula kile alichokula kilikaa ndani yake siku 40. Biblia inasema usiku na mchana. Mtu yoyote ambaye amelala kiroho akiamshwa anatakiwa apewe neno la Mungu ambalo ni silaha ambazo zitakuwa na nguvu mchana na usiku. Sisi tumeelewana? Akapewa hizi nguvu. Angalia, amekula chakula akasurvive. Biblia inatuambia akasurvive usiku na mchana, ila akaamshwa kwanza. Kuna watu mmelala hapa, kuna watu mmelazwa kiroho, kuna watu wamewekwa kwenye magereza.
Sawa, leo habari njema, nimetumwa kukuamsha kwa jina la Yesu. Nimetumwa kuamsha roho yako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Roho yako ikiamka, hofu, mashaka, kuwaza watu, kuhisi kama umeachwa, kujihisi kama mpweke, hivyo vyote vinawapata ambao wamelala, ila ambao wameamka hawawazi hayo. Wanaweza kusonga mbele, wanaweza kupasua, wanaweza kwenda mbali zaidi. Hebu sema naenda kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Mshike mkono mwenzio, mwambie amka, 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 amka. Kwa sababu gani? Leo ni amsha amsha. Unaelewa maana ya amsha amsha? Kuna watu wamelala. Ninapoongea hapa kwenye ulimwengu wa roho, kuna watu wanaamka kwa damu ya Yesu Kristo. Ninapoongea hapa kuna watu wanaamka kwa damu ya Mwana Kondoo. Nasema wanaamka kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Na kuna namna nyingi za kuamka. Kuna wengine hapa ni unawaona, ukitaka kumwamsha asubuhi inabidi usimwamshe, usimwambie amka, aliamki, litageukia upande mwingine tena. Mwingine utaamua unaliamsha, unalitembeza liende nje, lakini bado lina usingizi. Ndio maana Bwana ameamua leo tukuamshe kwa namna tunavyojua sisi. Kama ni maji ukamatiwe, kama ni maji ukamatiwe, kama ni maji ukamatiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya, haleluya. Roho yako iamke. Nasema roho amka, nasema roho yako iamke kwa jina la Yesu. Roho inapoamka, nikwambie, hebu sema amen. Hautaona msaada tena kwa watu wengine, hautatarajia tena yule ndugu akushike mkono, ila utaona ni wewe unaweza, kwa sababu baada ya chakula hiki utaweza kusurvive wiki nzima kwa baada ya ibada hii kwa jina la Yesu. Nasema pokea hiyo roho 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 kwa jina la Yesu. Hebu sema anapokea kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Piga Yesu makofi makubwa.